So kwa sisi ambao tumefika hapa, ningependa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini ningependa pia shukuru sana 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 serikali yangu tukufu kwa kuendelea kutuunga mkono, kutusimamia, kutuongoza bega kwa bega kuanzia tunaanza mpaka tunafika. Kabla ya kwenda mbali, ningependa nitambue uwepo wa viongozi wetu wakuu waliokuwepo hapa, meza kuu, mawaziri wetu, mkuu wa wilaya na kadhalika, kwa sababu sitaki nionekane kama na wala muda wenu sana nataka burudani. Kwa kifupi niseme itifaki imezingatiwa na mniruhusu niendelee. Ndugu wageni waalikwa, nawashukuru sana kwa sababu naamini wote hapa mna majukumu mengi sana ya kufanya, lakini mmeamua kuungana nasi katika siku ya leo, siku ambayo kama taasisi ya Wasafi tuliamua kuungana na dunia katika kuadhimisha siku hiyo wapendanao, tukiwa na lengo moja tu la kuhakikisha kwamba wote tunahubiri neno la upendo. Siku ya wapendanao tukasema Wasafi tutumie siku hiyo wapendanao kufanya kitu ambacho kitatuleta wote karibu, tuleta karibu na serikali yetu, tuleta karibu wanamuziki, tuleta karibu wadau, sekta ya namna mbalimbali, wote tukutane kwa pamoja, kwa sababu naamini tunapokutana kwa pamoja upendo unaongezeka, na kwa namna moja au nyingine, pale ambapo fulani hapafahamu anamwelekeza fulani, pale ambapo fulani hafiki anamwelekeza fulani. Kwa pamoja tunazidi kuendeleza na kukuza tasnia yetu, nafika mbali kabisa. Mheshimiwa Waziri, kama taasisi Wasafi siku zote tumekuwa kipaumbele chetu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza fursa katika kutengeneza ajira, kwenye kufanya watu waweze kujiajiri na nyanja mbalimbali ambazo zitamfanya kijana wa Kitanzania aone kama anaweza kufika sehemu fulani. Sisi kama taasisi ya Wasafi toka tumeanza kwenye mambo ya sanaa ya muziki, tukatoka kwenye muziki tukaenda kwenye mambo mengine tofauti tofauti, tukaja katika sekta ya habari, tukaja si mambo kubashiri. Siku zote tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatengeneza fursa na kupinga kauli ya vijana kuonekana wanakaa mtaani na kulalamika kuona mambo yawezekana. Tunaamini kwa upendo, tunaamini tukishikana, tunaamini tukiwa pamoja kila kitu kinawezekana. Hii ni miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo tunavifanya, na hata siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya kumsherehekea, kwa sababu ya kumpongeza, kwa sababu ya kutoa shukrani pia kwa jamii ambayo tulimtambulisha kijana mwenzetu, binti yetu, mdogo wetu Zuchu ambaye alitoka mwaka mmoja na kitu nyuma, na Watanzania wakampokea vizuri sana. Baada ya hapo tukasema hauwezi tu basi ukaacha siku zikaenda, ni vyema kurudi pale pale uliporudi mwanzo, ukaomba dhamana, watu wakudhamini, watu wakupokee, ukawape shukrani katika siku ya upendo, na wewe kuonyesha upendo wako. Sasa kwa kipekee ningeomba sana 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 nimuombe kakaangu Mheshimiwa Kheri James aje kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, kwa sababu protokali yeye yuko hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa leo, japokuwa naye tulimwalika, lakini mkuu wa mkoa amemuomba yeye amwakilishe. So namuomba ndugu yangu tuje hapa tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Waziri azungumze mawili matatu ili tuanze kuendelea na shughuli yetu. Shukuru sana, karibu sana DJ.